Naam, baada ya kuona jinsi maulama wa Kisuni wanavyoharamisha kusimulia na kuhadithia mauaji ya kizazi tukufu cha Bwana Mtume na kusema kuhadithia kunasababisha kuwachukia masahaba, ni mbinu gani sasa wanayoitumia Masuni? Ni utaratibu gani na mbinu gani wanayoitumia sasa endapo inakaribia zile siku za mauaji ya kizazi tukufu cha Bwana Mtume? Vitu wanavyovifanya sasa ili vipate kuwaghafilisha wasio wanakumbuka wala kuhadithia na kueleza kisawasawa yale ambayo yaliyojiri katika ulimwengu huu wa Kiislamu, katika familia tukufu ya Bwana Mtume. Kabla ya kwenda mbele, katika sehemu ya pili nilisoma maneno kutoka katika kitabu cha Siyaru A'lamin Nubala cha Dhahabi, nikaeleza hayo maneno yanatoka katika juzuu ya kwanza, la yanatoka katika juzuu ya 10. Okay. Mambo ambayo wametengenezewa Masuni ya kuwaghafilisha ili wasiwe wanakumbuka na kuelezea kisawasawa yale yaliyojiri katika familia tukufu ya Bwana Mtume, mauaji katika uwanja wa Karbala. Moja ya vitu walitengenezewa utayakuta katika baadhi ya nchi kwa baadhi ya Masuni, ikifika siku ya 10 ya mwezi wa Muharram, kwao wao inakuwa ni siku ya sherehe, siku ya furaha. Wanafurahi, wanavaa vizuri, wanatumia vyakula na kupeana mazawadi. Mtoto mwenye kuzaliwa na kuleleka katika mazingira kama hayo, hata ikiwa mtu mzima, hana muda, hana fursa yoyote ya kufikiri ya kwamba katika siku hii ya 10 ya mwezi wa Muharram kulitokea mauaji katika familia tukufu ya Bwana Mtume katika ardhi ya Karbala. Hawezi. Hii ni moja ya njia walitengenezewa, na utayakuta kabisa katika baadhi ya nchi wanafanya hivyo. Jambo la kufuata, pamoja ya kwamba waliharamishiwa kusimulia na kuhadithia mauaji ya kizazi tukufu cha Bwana Mtume, utawakuta sasa inapokaribia, tunapoingia katika mwezi wa Muharram, tunapokaribia katika siku zile ambazo ndio za mauaji yenyewe hasa hasa, kuna baadhi utawaona wanaanza kuyazungumza zungumza, lakini kwa mtazamo na picha nyingine kabisa. Wanakosa kueleza ule uhakika na ukweli ambao unapatikana katika vitabu. Kwa kuwa Kufa alipatikana Imamu Ali, basi watu wa kule Kufa wote wameshakuwa ni Mashia, na wao ndio walituma zile barua kwa Hussein wakamuitisha kisha wakamuua. Hii ndiyo njia sasa ambayo inayotumika katika kueleza, na wakisha sema kwamba ni Mashia ndio wanapatikana, walikuwa wanapatikana kule Kufa, na wao ndio waliandika zile barua, na wao ndio walimuua. Ina maana wale wote walitekeleza sasa kwa vitendo katika uwanja wa Karbala, wale wanawaficha, hawawezi kuwataja tena ni kina nani. Na yule kiongozi alikuwa na miliki, alikuwa anaongoza katika hiyo zama, kimya, hawawezi kumweleza. Inatumika sasa ni jina ya Shia, Shia, Shia. Wao ndio waliandika zile barua, wamesema katika kitabu, na kitabu kinachotumika kitabu gani? Cha Malhamatun Husainia, ndio kitabu kinachotumika, ikawa ndio dalili na ya kuthibitisha ya kusema kwamba Mashia ndio wanahusika, Mashia ndio wanahusika. Hivi kweli wewe umesoma haya? Fuatilia mpaka mwisho uwaone wale unawaita wewe kuwa ni Mashia, majina yao endapo utayakuta kwamba yamo katika vitabu vya Mashia na kusema kwamba ni Mashia au ni Masuni, tutaona. Hii ni moja ya mbinu inayotumika sasa, ni ya kueleza tukio hiyo katika sura nyingine ambayo ni ya kughafilisha hivyo hivyo watu ili wasifikie kupata ukweli na hakika na kuwajua kwa majina baadhi ya wale ambao walishughulika tena katika hali mbaya zaidi. Mtaona majina yao. Tuende na safari hii mpaka mwisho. Nukta ya kufuata ya tatu ambayo ni uongo unaotumika, ambao ni ya saumu siku ya Ashura. Saumu bihaddi dhati haina tatizo, kwa sababu saumu ni ibada. Unaweza ukafunga kila siku ambayo inajuzu wewe kufunga na saumu yako ikawa sawa, lakini kuifanya saumu hiyo kuiambatanisha na kisababu ambacho hakina msingi, unadanganya mambo za uongo na kunasibisha zile ahadithi za uongo kwa Bwana Mtume. Hadithi inayopatikana katika kitabu cha Bukhari, kitabu kibovu kweli kweli ambacho nasikia wanakuita kwamba wanakiita kwa ni Sahihul Bukhari.
Kitabu kibovu kibovu, wanakieleza kabisa kitabu hiko, lakini wanachezea watu na zile anawin, Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim, vitabu bora baada ya Qur'ani. Kweli unaamini hivyo? Nifate nikueleze kwamba Sahih al-Bukhari kitabu kibovu kabisa, unaamini wewe? Kibovu kabisa. Hadithi ya uongo inayopatikana katika kitabu cha Bukhari ambao wanaeleza ya kusema qadima an-nabiyyu al-Madina faraa al-yahuda tasumu yauma Ashura. Bwana Mtume alipohama kutoka Maka kwenda Madina aliwakuta Mayahudi wakifunga siku ya Ashura. Faqala, Bwana Mtume akawaeleza, ma hadha, akawauliza nini haya? Qalu, wakasema hadha yaumun salih, hadha yaumun najja Allahu bani Israil min aduwwihim fasamahu Musa. Qala Rasulullah, Bwana Mtume akasema fa ana ahaqqu bi Musa minkum. Mayahudi walimueleza Bwana Mtume ya kusema ya kwamba hii ni siku nzuri, siku ambayo Mwenyezi Mungu alinusuru Bani Israeli kutokana na adui wao. Nabii Musa akaifunga. Hapo Bwana Mtume akasema mimi ni mwenye kuwa na haki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. Bwana Mtume akaifunga siku hiyo ya Ashura na akaamuru watu wafunge. Hii hadithi ipo katika kitabu cha Bukhari, hadithi ya uongo. Hadithi ya uongo. Bwana Mtume alikuja kufunza dini, si kuja kujifunza dini kwa watu wengine ambao tena Mayahudi ambao wamesha kuharibu mafunzo sahihi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hadithi ya Muslim wanatueleza ya kusema ya kwamba Bwana Mtume alifunga siku ya Ashura, alifunga siku ya Ashura. Bwana Mtume akaambiwa, ya Rasulullah, innahu yaumun tu'adhimuhu alyahudu wan-nasara, kwamba siku hii ni siku ambayo Mayahudi na Wakristo wanaitukuza. Na kuuliza kabla ya kwenda mbele, hivi wewe umesha kumuona Mkristo yeyote anatukuza siku ya Ashura? Kama unaishi Kongo, Burundi, Tanzania, Rwanda, Kenya, Uganda, huko kote, wewe umemwona kuna Mkristo yeyote anatukuza siku ya Ashura? Kama una Myahudi yeyote naye karibu, ongea na Myahudi. Wanaishi Irani upande wa Isfahani, ongea na Myahudi, hawajui kwamba kuna siku ya Ashura katika kalenda yao, katika ibada zao hawana. Katika historia ya Mayahudi, ibada zao hakuna siku ya Ashura kwa Mayahudi, hawaijui kabisa. Lakini katika vitabu hivi wanatudanganya kwamba ni sahihi, wanamtengenezea Bwana Mtume maneno ya uongo. Mayahudi hawatumie kalenda ya Kiislamu tunayoitumia sisi ya mwezi wa kwanza kwa ni mwezi wa Muharram, afu kama unapatikana siku ya 10 ambayo tunasema kwa ni Ashura. Mayahudi hawana. Mayahudi wanatumia kalenda yao ya Kiebrania ambayo inaanza na mwezi ambao ni Tishrini. Hii ni mwezi wao wa kwanza. Sisi mwezi wetu wa kwanza sisi ni Muharram. Ashura wanaitoa wapi Mayahudi? Vitu vya uongo vinatengenezwa kabisa. Hakuna siku ya Ashura kwa Mayahudi, hakuna siku ya Ashura kwa Wakristo kama wanaitukuza. Ukisoma kalenda ya Mayahudi ambao wanaitegemea wao na ile sherehe yao ni mbali kabisa na kalenda yetu ya Kiislamu tunaitumia mwezi wa kwanza wa Muharram mpaka mwezi wa mwisho ambao ni Dhulhijja. Vitu viwili mbali kabisa, ili upate kujua kwamba watu hawa wamedanganywa kabisa. Wakati wanapoeleza habari hii wa kusema kwamba Nabii Musa alifunga siku hiyo, wanaanza kutoka katika umma wa Bwana Mtume na kwenda katika umma wa Nabii Musa ili wafiche hakika ya mauaji ya kizazi cha Bwana Mtume. Hadithi ipo katika kitabu cha Muslimu nyingine. Hadithi inaeleza Mama Aisha akielezea kusema kanat Quraishu tasumu Ashura, Makuraishi walikuwa wakifunga siku ya Ashura fil jahiliya, katika ujahilia. Fakana Rasulullah yasumuhu, na Bwana Mtume alipokuwa huko kabla ya nini ya kupewa utume, Bwana Mtume alikuwa akiifunga. Ujiulize, alikuwa akifunga Bwana Mtume alipokuwa Maka kwa mnasaba gani? Hali ya kuwa nini mnatueleza alipoingia Madina ndio akawaona Mayahudi wanafunga siku hiyo. Mnaona jinsi wanawachezea maulama wenu, wanawatengenezea vitu hivyo. Ndio wanaeleza katika hadithi ya Mama Aisha katika kitabu cha Muslim, falamma hajara ila almadina, Bwana Mtume alipoenda Madina, samahu, akaifunga, wa amara bisiyamihi, na akaamurisha kuifunga siku hiyo. Falamma furudha shahru Ramadan, ilipofaradhisha mwezi wa Ramadhani, qal, Bwana Mtume akasema, man shaa samahu wa man shaa tarakahu, mwenye kupenda kufunga aifunge na mwenye kutaka kuacha aache. Haya ni maelezo anaeleza Mama Aisha katika kitabu cha Muslim. Bwana Mtume ni siku alikuwa akiifunga katika nini kabla ya nini ya utume.
Alipokuwa Maka alikuwa akifunga, na alipoenda Madina alikuwa akifunga. Hakuna habari ya Mayahudi hapo. Lakini hapa wanatueleza ya kusema ya kwamba alipofika Madina ndio kawaona Mayahudi wakifunga siku hiyo, hali ya kuwa Mayahudi hawana siku ya Ashura kwao, hawana mwezi wa Muharram, hawana. Ndio utizame maajabu katika kitabu cha Muslimu, hadithi ambayo tumeisoma hapo, wanaeleza ya kusema ya kwamba Bwana Mtume ili apate kuwakhalifu sasa Mayahudi, alieleza ya kusema kwamba mwaka unaokuja Bwana Mtume akiwa hai atawakhalifu Mayahudi kwa kuanza mwanzo afunge siku ya 9 na siku ya 10. Afu Bwana Mtume akafika siku hii nini, akawa amefariki, hajafikia hapo. Hebu fikiria, Bwana Mtume anaishi Madina miaka 10, afu Bwana Mtume aongee maneno haya kusema mwaka unaokuja ukifika tutafunga siku ya 9 na siku ya 10. Uongo ambao wanautengeneza. Kalenda za Wayahudi ni tofauti na kalenda ya Waislamu. Mayahudi Wakristo hawana siku ya Ashura ambayo aliuawa Imamu Hussein na kizazi cha Bwana Mtume, siku ambayo ni katika mwezi wa Muharram. Kwa Wakristo hakuna. Tizama kalenda ya miladi ambayo inayotumika, hakuna habari ya Ashura. Chukua kalenda ya Mayahudi, hakuna habari ya Ashura. Mahadithi katika vitabu vya Bukhari na kitabu vya Muslim, vitabu vya uongo vinakuja kueleza maneno za uongo ili wapate kuwaghafilisha masuni na mauaji ya kizazi tukufu cha Bwana Mtume. Utawaona wale ambao wanawaeleza katika vitabu ndio wahusika wa tukio hiyo, na ikawa sababu ya kutengeneza vitu kama hivi kughafilisha watu. Na masala haya ambayo tunayazungumzia mwanzo, ambao ni msingi wa kufahamu na kuelewa vizuri kile kinacholengwa, ambao ndiyo maudhu ya darsa na somo yetu. Kama tulivyoeleza mwanzo ya kusema ya kwamba Bwana Mtume alipofariki, Bwana Mtume alipoondoka duniani, huzuni iliingia kabisa katika familia yake, katika kizazi chake, na walikosa amani. Watu walitupilia mbali usia wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na usia wa Bwana Mtume juu ya kizazi tukufu cha Bwana Mtume. Ukisindikizana na mimi, pindi alipochukua Muawiya uongozi, ambao wanaeleza kuwa ni mfalme wa kwanza katika umma wa Kiislamu. Muawiya alipochukua uongozi, kwanza ule mwaka wanatueleza kwamba uliitwa kuwa ni Amul Jamaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Waislamu walikusanyika nyuma ya kiongozi mmoja ambaye ni Muawiya. Na ndiyo maana katika mustalahu ya ahlu sunnati wal jamaa, hiyo jamaa vyanzo vyake ni huko pindi alipochukua Muawiya uongozi ambao walitakuwa ni Amul Jamaa, ndio wakajiita kuwa ni ahlu sunnati wal jamaa, wanakusudia ni hapo. Lakini sunna wanayokusudia kuwa ahlu sunna, leo ukiwauliza hawa masuni kuwa maana ya sunna hapo, watakueleza kwamba ni kufata sunna ya Bwana Mtume. Hapo watakuwa wametudanganya. Katika kipindi cha uongozi wa Bani Umayya, sunna ambayo ilikuwa ikitumika mpaka ikatengeneza mustalahu ya ahlu sunnati wal jamaa, hiyo sunna ilikuwa ni ya kuwatukana na kuwalaani na kuwasema vibaya kizazi tukufu cha Bwana Mtume. Yani mustalahu ya ahlu sunnati wal jamaa, ahlu sunna ni watu wenye kuwatukana na kuwasema vibaya kizazi tukufu cha Bwana Mtume. Lakini leo kwa sababu wanakuja kuona kwamba mambo yametulia, hasa wanachukua hiyo sunna kwamba ni kufuata sunna ya Bwana Mtume. Bani Umayya hawakuwa wenye kufuata sunna ya Bwana Mtume. Vitabu na dalili nazo zote kabisa. Ukienda katika kitabu ili upate kuona sunna ambayo ilikuwa wakati wa Bani Umayya iliyoanzishwa na Muawiya. Ukienda katika kitabu cha Siyaru A'lami Nubala, juzu yake ya 3 ni kitabu cha Dhahabi, Muasasatu Risala, katika ukurasa wa 21. Katika ukurasa huu, katika tarjama namba 7, utamkuta Al-Mughira Ibn Shu'ba. Wanatueleza huyu Mughira kwamba min kibari sahaba, ni katika masahaba wakubwa huyu Mughira, na alishahidia bai'atu Ridwan huko Hudaybiyah. Huyu Mughira ambaye wanatueleza kuwa ni sahaba, tena katika masahaba wakubwa. Tizama kile walichokifanya yeye na Muawiya. Pia Muawiya ni sahaba katika masahaba, tena wanatueleza ya kwamba ni katibul wahyi, kitu ambacho hakijasihi. Ukienda katika kitabu Al-Kamilu fi Tarikh cha Ibn al-Athir, juzu yake ya 3 katika ukurasa wa 26 ilipoingia mwaka wa 51. Katika mwaka huu Muawiya alimfanya Mughira kuwa ni kiongozi, kuwa ni waziri katika mji wa Kufa huko Iraq. Sasa wanatueleza ya kwamba kuna vitu Muawiya alitaka kumuhusia, alitaka kumuhusia Mughira, lakini akaacha kutokana na uwerevu wa Mughira. Lakini wanatueleza hivi, Muawiya akasema walastu tarikan isaaka bi khasla, lakini pamoja ya kwamba kuna vitu nilikuwa nataka kukueleza vingi nikaacha, lakini siwezi kuacha kukuhusia jambo. Jambo gani? Akasema la tatruk shatma aliyin wa dhammahu watarahuma ala Uthman, usiache kumtukana Ali na kumsema vibaya. Yani Muawiya akamusia Mughira. Hawa ni masahaba, tena masahaba wakubwa, wanahusiana. Nenda huko Kufa. Muawiya akamfanya Mughira kuwa ni waziri katika mji wa Kufa huko Iraq, na akamusia, ukienda huko Kufa basi usiache kumtukana Ali na kumsema vibaya. Hivyo hivyo usiache kumwombea Uthmani rahma walistighfara lahu, na kumwombea maghfira, istighfar. Muawiya anaendelea katika usia wake, waliaiba li ashabi Ali waliqsaa lahum. Hivyo hivyo ikienda huko Kufa basi usiache kuwasema vibaya wafuasi wa Ali, huwe unawasema vibaya, na hii sunna utaikuta mpaka hivi inaendelea. Ukionyesha ya kusema ya kwamba wewe ni mfuasi wa Ali, basi wewe utakuwa huna thamani. Tizama hata katika vitabu vya tarjama vya jarh na taadil, wale ambao ni wafuasi wa Ali jinsi wanavyowasema. Kisha anaeleza ya kusema Muawiya katika usia wake, walitraa bi shi'ati Uthmana walidnaa lahum, ukienda huko Kufa uwafanye mashia wa Uthmani, wafuasi wa Uthmani uwafanye kuwa karibu, wao ni watu wa karibu yako wewe. Leo ukisikia kwamba wanasema watu wa Kufa, unaona tu kwamba ni mashia wa Ali. Kumbe huko Kufa kulikuwa tayari kumeshaingia wafuasi na mashia wa Uthmani na wafuasi wa Bani Umayya, ambavyo tutakuja kueleza kwenye mahali pake. Sasa ikiwa kama huko Kufa tayari kulikuwa wafuasi wa Bani Umayya, kulikuwa wafuasi wa Uthmani ambao ni Shi'atu Uthman, walipatikana huko Kufa na wakatengeneza mazingira sasa ya huko Kufa alipokwenda Mughira kuongoza huko, ya kwanza kumtukana Ali na kumsema vibaya, pia katika mapokezi mengine kumlaani. Hii ndio ilikuwa sunna walikuwa ikitengeneza Bani Umayya katika dola yao, na wanatueleza katika kitabu alipokwenda kuongoza Mughira huko Kufa hakuacha kumtukana Imamu Ali alayhi salam, walukua fihi, na akawa anamfanya sasa kumwombea Uthmani dua nzuri na kumwombea maghfira. Hii ndiyo sunna ambayo nasikia kwamba ilianzishwa mustalahu jina ya Ahlu sunnati wal jamaa. Ilikuwa ni watu walikuwa wakisali, baada ya kusali inabidi wamulani Imamu Ali, wamtukane Imamu Ali na Ahlul Baiti, kizazi tukufu cha Bwana Mtume. Ukienda katika As-Silsilatu Sahiha, kitabu cha Albani juzu ya 5 ukurasa wa 520 katika hadithi nambari 2397, anna al-Mughirata ibn Shu'ba sabba Ali ibn Abi Talib faqama ilayhi Zaid ibn Arqam. Huyu Mughira ambaye ni sahaba katika masahaba wakuu alimtukana Imamu Ali, hata akasimama sasa Zaid ibn Arqam akamwambia, ya Mughira, ewe Mughira, alam ta'lam anna Rasulallah naha an sabbil amwat, hivi hujui Bwana Mtume alikataza kuwatukana watu ambao wameshafariki? Falima tasubbu aliyan wa qad mat, kwa nini unamtukana Imamu Ali na ameshafariki? Hadithi anatueleza Albani kwa ni hadithi sahihi. Hii ndio ilikuwa sunna ya kuwasema vibaya Ahlul Baiti, ilikuwa ni sunna ya kuwalaani Ahlul Baiti na kuwatukana na kuwaweka mbali kabisa wale ambao ni wafuasi wao halisi, wafuasi wa Ahlul Baiti na kizazi tukufu cha Bwana Mtume. Tutizame wanavyotueleza katika kitabu Al-Mu'jam al-Kabir litabarani juzuu yake ya 3, katika juzuu ya 3 ukurasa wa 68, katika hadith nambari 2690, Sanadi ya hadithi ni sahih. Wanatueleza ya kusema ya kwamba an Yunus ibn Ubaid an al-Hasan qala kana Ziyadu. Hapa alikuwa ni yule Ziyad. Tutakuja kumweleza huyu Ziyad ni nani, huyu Ziyad ni nani na alipatikana vipi, huyu Ziyad alipatikana vipi. Tumwangalie katika sehemu ya kufuata, maana inabidi watu wajue vizuri vita katika familia ya Bwana Mtume. Walikuwa wakiwapiga vita kizazi tukufu cha Bwana Mtume. Hivyo vita vilianza kabisa na masahaba. Masahaba wao ndio waanzilishi wa vita, kuwapiga vita kizazi tukufu cha Bwana Mtume, kama mnavyoona hizo ahadithi na mapokezi ambayo tunayasoma kwamba Mughira na Muawiya wenye kuanzisha sunna ya kuwatukana Ahlul Baiti, kizazi tukufu cha Bwana Mtume.